Mavindi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie jijini Dar es Salaam ambapo watu wanne wameuawa wakati wa mapambano na polisi katika jaribio la kupora fedha kwenye duka la jumla eneo la Kigogo Darajani jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi ilipata taarifa kutoka kwa msamaria mwema, hivyo kufanikiwa kuzuia tukio hilo na kufanikiwa kukamata bastola moja ikiwa na risasi 7 na magazini yake.
Tumeamua kwamba Dar es Salaam tunataka iwe salama, na yeyote anayefikiria kwamba haya ni maneno matupu, matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo ni waase tu raia wote ambao wanaishi Dar es Salaam wakubali kutii sheria bila shuruti. Yeyote atakayekaidi ajue kwamba hatakuwa salama. Hawa wamepoteza maisha, lakini tunaendelea kuwafuatilia hawa waliokimbia na SMG ambayo imeshatenda makosa mengi, imeshatenda matukio mengi hapa mjini, lakini niwahakikishie ndani ya muda mfupi, kwa sababu tayari mtandao tunao, tutawatia mbaroni na wao kuwafikisha pia mbele ya sheria.
Kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kikosi cha usalama barabarani limefanikiwa kukusanya shilingi milioni 400 kwa siku 5 kuanzia Agosti 25 hadi 30 kutokana na tozo za makosa ya usalama barabarani.
Naam, tuelekee mkoani.